Acha tobo uliloniachia ni bonge la tundu. Huyu msanii ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nawapigia saluti sana. Sifa ya mwanaume ni kusema ukweli bwana, sio tu kuwa na kifua. Kuna wakati inabidi useme ukweli pia, hiyo ni sifa ya mwanaume rijali. Japokuwa mimi babu yangu aliniachia urithi, aliniambia sifa ya mwanaume rijali ni kuwa na msimamo. Sasa ndipo mhoji nikamwambia, babu, unamaanisha nini? Akasema namaanisha hivi, hata wakati ambao utakuwa unaona kabisa umekosea, umesema uongo, uko katikati ya kundi la watu, watu wanakuambia bwana, haya ni mavi, wewe ukawa umebisha ukasema haya sio mavi, hii ni keki. Baadaye ukaja kugundua kwamba katikati ya mabishano ukaja kugundua kwamba kumbe kweli haya sio nani, hii sio keki, ni mavi. Usibadilike, endelea kubaki kwenye msimamo wako. Bwana, haya ni mavi, sio mavi, hii ni keki. Tena kuwadhibitishia watakuwa wang'ate pale kwenye ncha kidogo. Unawaambia unaona eh? Hii keki tamu kabisa, keki. Ila kimwona unajua kabisa, nimekula mavi mimi jamani. Sasa baadaye pale kapa kitulia ndio unaweza kurudi mdogo mdogo, unaambia jamani, nilikuwa nabisha tu lakini jamani sio kweli. Yale ni mavi kweli bwana. Ndio hivyo bwana. Huo ndio urithi ambao mlikuwa na babu yangu. Bwana huyu msanii ambaye amesema ameimba hiyo nyimbo, hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tundu. Amenifurahisha kwa sababu ameamua kusema ukweli. Jamani, katika uhalisia kati ya mwanamke na mwanaume anayeachwa bila kuficha, anayeachwa ni mwanaume. Na kwa sababu gani yeye anaachwa? Kwa sababu yeye ndo anayependa. Tusilete hivi hivi. Mwanamke anakea tu, anakea, lakini anayeachwa kweli kikamilifu ni mwanaume. Ila sasa wanaume kinachotumalizaga ni ubishi sasa. Kimoyomoyo unajua kabisa da, ngoma ndio inaenda hii. Ndio anachukuliwa huyu, ndio anaolewa sasa, afu wachifaa wanakaza, mimi sitaki, sina nini. Kubali kama mwenzako alipokubali kwamba yeye hajaachiwa tobo, ameachiwa bonge la tundu. Sasa sijui Mungu wangu alimfanyeje jamani. Basi.